Yes, ni ndani ya Manara TV, siku ingineko popote pale. Jina langu ni Pablo Almas na siku hii ya leo nipo na Jimmy Kindoki, mwanachama na shabiki kwelikweli wa Young Africans. Nikukumbushe tu machache kutoka kwa Jimmy Kindoki ni kwamba anajiandaa na safari ya kuelekea Algeria, Algiers. Ataenda au atauangalia mpira hapa hapa. Eh bwana Jimmy Kindoki, mambo vipi?
Bana nyinyi mbona mnanifatafata sana eh? Nipo kwenye duka kubwa hili natafuta viwalo, nyanyie tena mpo. Kuna vitu vingine muda mwingine mtu anahitaji kuwa private, umeelewa eh?
Kwa hiyo tumekuvamia.
Unahitaji privacy. Privacy. Mimi natafuta viwalo hapa ili niweze kupendeza. Unajua tuna sherehe kubwa sana Jumapili. Sherehe inaitwa 5G, inaitwa 5G Interfans Concert.
Sherehe gani? Nani kaandae?
Hii ni mashabiki wa Yanga, mashabiki nguli wa Yanga ambao nyi wote mnawafahamu, wanaandaa sherehe ya kusherehekea na kuupongeza uongozi wa Yanga kwa kazi kubwa walioifanya, hasa ya kutupa mafanikio kwenye klabu yetu, lakini kuhakikisha kwamba mtani wetu amepigwa goli nyingi. Kwa hiyo tumeona sasa hivi mapambio yameanza, tumeanza kutengeneza mabango. Sasa hivi inaitwa bandika bandua. Yanga inaitwa wabandikaji. Simba wao kazi yao wanaenda kubandua yale mabango. Kwa hiyo sisi tutabandika, sawa bwana, na tutayabandua, na yaani inaitwa bandika bandua, ni unabandika wao watoe hawabandui.
Jimmy, tubaki kidogo kwenye 5G.
Ukisema kubandua.
Ladha gani ambayo unaipata 5G ya Young Africans na tofauti ambayo nyinyi mlikula 5G? Sikosei ilikuwa 2012 hivi mnakula tano, lakini ile utofauti wa tano zile na tano za 2023 upo wapi?
Kwa watu ambao hawakubahatika kuishuhudia ile DERBY, labda niwaeleze kwamba wakati sisi tunacheza na watani zetu kwenye ile DERBY, tulikuwa kwenye uongozi hatuko sawa. Viongozi wetu tulikuwa tuna mvutano wa ndani. Kwa hiyo ikafika maazimio kwamba basi uongozi huu utoke madarakani. Sasa unatokaje? Kwa hiyo mwisho wa siku hata wachezaji concentration ya mechi ikawa ipo ndogo sana. Kwa hiyo wakajikuta wanakwenda uwanjani, haijulikani timu nani anaiongoza, timu ipo tu, hakuna cha kambi, hakuna cha nini. Tukaenda tukafungwa goli 5, umeelewa eh? Lakini this time tunawapiga watani zetu wakiwa wapo, yani wapo wamekamilika.
Wanasema full squad,
Wana unit ya kutosha, wana umoja. Kikosi chao wanakiita kikosi bora, ndicho hicho ambacho sisi kwa tunakihitaji tukishughulikie ili wakose cha kuzungumza. Na ndio maana baada hata ya kuwafunga goli 5 umeona hazungumziwi mwingine, amefukuzwa kocha, wanashutumiwa wachezaji, sawa eh? Anashutumiwa kiongozi baada ya mechi, sio kabla.
sio kabla.
Sasa sisi tulikuwa tuna mpasuko kabla ya mechi, huo ndio tofauti.
Kwa hiyo pengine kwa tunavyozungumza sherehe ndo zinaenda kuhitimishwa Jumapili ama bado?
No, yani Jumapili ndio tunaanza, kwa sababu unajua hii sherehe za 5G zina makundi. Kuna kundi, kuna level ya mashabiki, kuna level ya viongozi, kuna level ya wachezaji. Wachezaji sherehe yao imeisha. Viongozi ndo wanaendelea sasa hivi, wanasherehekea na namna yao ya kusherehekea. Mashabiki ndio tuna party Jumapili. Na hii party niwaambie tu mashabiki wa Yanga ambao watapata bahati ya kusikia au kutazama interview hii ni kwamba hii party kwanza ni bure.
Party litakuwa wapi?
Mwana Yanga wote anakaribishwa, lakini kwa idadi nahitaji watu wasiopungua 100. Tutakuwa na usafiri pale Jangwani kuanzia saa 6, saa 6 mpaka saa 8. Tuhakikishe tuwe ndani ya magari, na tutatoa utaratibu wa nani anapaswa awepo kwa utaratibu gani. Mtu yeyote ambaye ni Yanga mwenye jezi, sawa bwana, ambaye hayuko tayari kuwa mwanachama pia atakaribishwa kwenye hiyo siku. Ni siku ya Jumapili, ni bure, tunakwenda kusherehekea ushindi wa 5G. Kwa hiyo hii ni jaribu kuichomekea. Sasa turudi kwenye mambo yetu ya utatoa utoi.
Bwana, Simba Sports Club kafungua channel ya WhatsApp. Yanga mmefeli wapi? Timu ya kwanza Tanzania. Amesikika bwana meneja jana anakuambia ndio timu ya kwanza Tanzania kufungua channel ya WhatsApp.
Labda nikwambie jambo moja, kitu ambacho Pablo unapaswa kukielewa. Tumehama kwenye mpira wa kiutamaduni, tupo kwenye mpira wa kibiashara. Kwa hiyo chochote unachokifanya hakikisha kina faida ya kibiashara katika klabu yako.
Sisi wakati tunapambana na YouTube channel, tulikuwa tunajua baada ya muda tutaanza kuokota fedha kutoka kwenye ile channel. Lakini vile vile engagement tuliyotengeneza kwenye akaunti yetu ya Instagram. Sasa leo hii ukija na WhatsApp, unajua brand ya WhatsApp ipo kwa ajili ya kutengeneza mijadala mbalimbali kwenye magroup, kuconnect watu, lakini haijakaa kibiashara sana, umeelewa? Kwa hiyo ukileta hiyo bidhaa kwenye jamii, kama itakuwa inawaingizia fedha zaidi, it's okay. Lakini kama wameileta kwa sababu ni jambo ambalo limejitokeza la kiteknolojia, basi mimi naweza nikasema wenzetu wanarudi nyuma hatua 10, sisi tunakwenda mbele hatua 10, kwa sababu mtazamo wetu sisi sasa hivi upo kwenye namna ya kuiingizia klabu yetu fedha. Na ndio maana tukiambiwa watu nendeni YouTube, nendeni kwenye hapo, ile ni fedha. Tunaambia nendeni kaipe Yanga fedha, kwa sababu ni klabu yetu, tunapaswa tuiendeshe kwa kutumia mifuko yetu. Sasa turudi kwenye issue ambayo imeibuka kwamba issue sio WhatsApp channel. Issue hapa iliyoibuka ni kwamba CEO akisema kwamba WhatsApp wamewatafuta. Hapo ndio kwenye tatizo.
Tatizo liko hapo.
Cha kwanza Pablo, kwa ninavyofahamu mimi, kwa level ya CEO, mimi nikimwona CEO wa Yanga anakwenda kuzindua WhatsApp channel, nitashangaa. Si umenielewa?
Utapata mstuko.
Kwa sababu cheo cha CEO ni kikubwa, kina majukumu makubwa. Wewe sio wa kwenda kuzindua, wewe sio wa kwenda kutoa taarifa za WhatsApp groups, sijui WhatsApp nini. Si umeelewa? Sasa je, ikija Facebook, ikija nini? Maana utakuwa wewe una kazi ya kimpira. Wewe una kazi ya masuala ya social media ambayo ni kazi ya Ahmed Ally kwa ninavyofahamu mimi. Si umeelewa? Nitegemea CEO akija on public, anakuja either kuomba radhi. Tumefungwa goli 5, tuliamini kwamba tuna kikosi kizuri, tumeingia kwenye mifumo ya wenzetu, wametuadhibu, tunaomba radhi kwa mashabiki wetu. Ndiyo kazi ambayo nitegemea CEO nikimwona mimi ameitisha press. Lakini leo unaitisha press kwa sababu ya WhatsApp channel. Kwa kweli wenzetu wamekosa watu wenye weledi wa mpira wa miguu, hasa huu mpira wa kisasa, kujua nani atakao wafanye nini na kwenye majukumu yapi. Kwa hiyo wamekuja wamejikuta wanachanganyana. Kuna muda unamuona kiongozi huyu ndio mhamasishaji, kuna muda unamuona huyu ndio anapaswa kuwa afisa habari, kuna muda unamuona huyu ndio anapaswa kuwa CEO. Na kuna muda unaweza kumuona Ahmed Ally yeye ndio CEO, yeye ndio nani, yeye ndio nani, kwa sababu wanashindwa kugawanya majukumu vizuri kulingana na watu waliokuwa nao.
Jimmy, nataka bado hujamaliza.
Subiri. Namalizia sasa. Kitu kingine ambacho ni cha msingi, wanashindwa kuelewa CEO, level ya CEO, unashindwa kuelewa kwamba WhatsApp sio kampuni. Si umeelewa? Yaani kuna kampuni imetengeneza WhatsApp, lakini WhatsApp sio kampuni, ni bidhaa. Wewe leo CEO unasema WhatsApp wametutafuta, inaingia akilini? Sasa hiyo mimi tu shabiki wa mpira wa miguu nafahamu hiyo. Wewe kwa level ya CEO unashindwa kuelewa kwamba Meta ndo ametengeneza WhatsApp. Wala ungesema basi Meta wametufuata ili tuweze kutumia huduma yao, inge make sense. Kwa maana yake ni jambo la kukurupuka na limewasilishwa kwenye kukurupuka, na ni kuendelea ule utani ambao mnashindwa kufanya mambo ya msingi, mnataka kujaribu kutengeneza sympathy kwa mashabiki wenu baada ya kupoteza kwenye mchezo mkubwa. Sasa hivi concentration ya kwanza, press ya kwanza niliamini ingekuwa ni kocha, tumempata kocha fulani kwa sababu ana mechi za kimataifa, mpaka leo hawajui. Si umeelewa? Kwa hiyo haya nitaka nikugusie machache ukiacha zile shamra shamra nilizoweka mwanzoni ambao unaweza hata usizitumie.
Namalizia hapo hapo kwa mnyama kwanza. Bwana wamechukua tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya AFL, African Football League. So far wewe kama shabiki mwanachama ambaye unaenda uwanjani, Simba kwanza alistahili kuchukua tuzo hiyo mbele ya klabu zote Mamelodi, Wydad, Al Ahly, na nini hasa kama Mtanzania unajivunia kweli?
Kwanza niseme, na hii Watanzania wanaofuatilia mpira wa Tanzania na wa Afrika na dunia nzima waelewe. Unajua issue sio tuzo. Issue sio tuzo. Issue unatakiwa ujue vigezo vya hiyo tuzo vikoje. Si unanielewa? Kwa hiyo cha kwanza, kwa kukujibu swali lako kwamba wenzetu hawakustahili, Kupewa hiyo tuzo. Hawakustahili hata sasa hivi wakija wakiniambia Jimmy, bunduki hii sema walistahili au hawakustahili, nakwambia hawakustahili. Kuwa kujaza uwanja sio sifa.
Wamejaza uwanja.
Timu zote zinajaza uwanja zilizoshiriki kwenye haya mashindano zote. Yanga haijazi uwanja, Mamelodi hawajazi uwanja, Ahly hawajazi uwanja.
Inajaza. Inajaza.
Kujaza uwanja bado haiwi sifa ya kukufanya wewe uwe ndio una mashabiki bora. Shabiki bora ni yupi? Labda nikupe hiyo elimu ndogo. Shabiki bora cha kwanza ni yule ambaye ana support timu yake, ndio unakuja kwenye kujaza uwanja. Cha pili ni yule ambaye anaweza kuvumilia au kuelewa mpira wa miguu una matokeo matatu, akaelewa hapa nimefungwa kwa sababu wenzangu walikuwa bora. Huyo ndio shabiki bora. Lakini shabiki bora ni yule ambaye anaishi kwenye mpira na kuuendeleza. Sasa leo hii nikuulize swali. Timu ambayo imefungwa mechi moja, si ndio? Ina wastani mzuri tu wa points, si ndio, wa kufunga. Lakini baada ya kufungwa mchezo mmoja, mashabiki hao ambao waliitwa mashabiki bora wanakwenda kukwambia kiongozi fulani hafai, aondoke, tena kwa lugha zisizofaa. Hao ni mashabiki bora wa kwenye mpira? Hao hao mashabiki mnaowasema ndio bora, ndio hao hao wanarudi na kutukana wachezaji wao. Hao ndio mashabiki bora? Kwa hiyo manake CAF itakiwa watueleze kwamba walipowaita wenzetu ni mashabiki bora walitumia vigezo vipi. Labda sisi tungeweza kuwasaidia kwamba kwa sababu nyinyi mpo mbali na hawa, si ndio tunaishi nao, hawa sio mashabiki bora. Shabiki bora anazimia baada ya kupigwa tano, anazimia.
Sikakosa stama.
Sasa huo ubora uko wapi? Huo ubora uko wapi?
Ni mapenzi yamezidi.
Mimi nimewaambia mashabiki wenzangu, ikitokea kwa bahati mbaya, najua haiwezekani kwa nchi yetu hii Yanga kufungwa tano, haiwezekani tena. Haiwezekani kwa sababu hata ile tulipigwa tano nimeshakueleza kilichotokea. Haiwezekani. Lakini ikitokea tumefungwa tano, sisi tutasimama na kuwapongeza wachezaji wetu kwamba wamepambana, lakini walikosa matokeo, na tutaelewa kwa nini walifungwa. Kwa sababu sisi sasa hivi mashabiki tunaelimishana kuhusiana na football ya kisasa. Tunaamini wachezaji ni wafanyakazi, wanalipwa kwa sababu ile kazi. Wameenda kuingia kwenye mifumo ya watu wengine, wamepasuka. Utafanyaje?
Watu wameingia kwenye mfumo.
Lakini leo unaenda kumwambia Mangungu anacheza namba ngapi? Yaani mtu ambaye mechi ilikuwa inachezwa, yeye yuko zake Kimboka mfano. Mechi iko uwanja wa Mkapa, unaenda kumwambia hafai. Hii inakuingia akilini. Yaani mchezo umechezwa sehemu nyingine ambaye hafai alikuwa nyumbani anatazama mpira. Hao ndio mashabiki bora. Kwa hiyo CAF tutawaonesha nini maana ya kuwa shabiki bora. Sisi tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Sisi tunawaambia tunataka tushindane nao sasa nje ya uwanja. Ndani wametushindwa. Tunataka tushindane nao nje. Sisi tunakwenda kujaza uwanja. Wajaze na wao kama wanaweza kwenye hii mechi yao inayokuja dhidi ya ASEC. Kwanza wamesha kuingia ubaridi, wanaogopa. Ndio maana nakwambia sio bora. Sisi hata tufungueje, sisi hapa tumeipambania Yanga ikiwa Yanga ina ubora mdogo. Lakini sisi tulikuwa tunaenda uwanjani na tunaambizana twendeni uwanjani. Hii ni timu yetu, kuna siku itainuka. Wao hawawezi. Ndio maana nakwambia kwenye mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas hawawezi kujaza uwanja. Nipo hapa.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Man U mpo hivi.
Nakueleza hivi. Tunawaambia CAF. Tunataka tuwaoneshe nani ni shabiki bora, timu ipi na mashabiki bora kwenye nchi hii.
Lakini semaji kasema wanajaza na ASEC.
Hawawezi, hawawezi. Mimi ndo nakueleza hawawezi, kwa sababu kama unasema wachezaji hao hawafai, haya mechi dhidi ya ASEC wanaenda kucheza wakina nani? Wakina Ahmed Ally. Si wanacheza wachezaji wale wale, wataenda. Alafu kama wewe una anaitwa nani? Onana, si ndio? Una mchezaji
Andre Onana. Malizia.
Sikiliza nikwambie, wachezaji unajua klabu yao sasa hivi haina tofauti na mkaa ulioloa. Unajua mkaa ulioloa?
Unakuwa mgumu kuwaka.
Umenisaidia na kazi ya mkaa unaijua. Lakini sasa ukishaloa ndio wale wenzetu. Shughuli yao imeishia pale. Baada ya sisi kuwashughulikia, ndipo pale tumeondoa matumaini wao kuwa mabingwa, tumeondoa matumaini wa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ndio itakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuaga kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa sababu wakati wanasajili tuliwaambia hii sio quality ya timu inayopaswa kucheza mwaka 2023. Sio quality ya wachezaji hawa.
Lakini Simba kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo hiyo kwa Mkapa kala mtu tano, na ndio maana tunaendelea kubandika mabango na tumekuja na kampeni inaitwa Bandika Bandua.
Jimmy, la mwisho kabisa kwa upande wa Young Africans, Kwa mara ya kwanza pengine Waarabu wawili kutoka Algeria, kutoka na Misri. Mna Belouizdad, mna Al Ahly. Bwana, Yanga unaiona wapi? Wiki ijayo unaenda kuitupa karata yako ya kwanza mjini ya Algeria. Unadhani sofa kwa Yanga hii nafasi ipo wazi ama tusubiri kwanza hata Januari ifike ndo tupige changamsha moto
Klabu ya Yanga ndiyo klabu ambayo kwa nchi hii ya Tanzania kwa rekodi ndio klabu inayoongoza kwa kuwafunga Waarabu. Yaani kama kuna mtetezi wa nchi hii kwenye level ya mpira wa miguu wa kushindana na wenzetu hawa Waarabu, basi Young Africans Sports Club ndiyo inaongoza kwa kuwapiga Waarabu.
nchini kwetu?
Kwa hiyo na tumefanya hivyo, mnajua walikuja Waarabu, tulikutana kwenye nyakati tofauti tofauti, kwenye hatua ambazo zinahitaji matokeo, tuliweza kuvuna hayo matokeo. Na ndio Yanga ambayo inaweza kushinda ugenini ikicheza na Mwarabu. Hakuna klabu yote ya Tanzania hapa imeweza kufanya hivyo. Umenielewa sio? Kwa hiyo kutokana na hilo sasa tunakwenda kuendeleza muendelezo ule ule. Unajua tofauti ya Yanga na hivi vilabu vya Waarabu, tofauti yao kubwa ni maeneo pamoja na majina. Lakini kwenye level ya ubora hasa uwanjani tumeanza kuwa sawa. Si umenielewa? Kwa hiyo manake ni kwamba kama mwenzetu mtani amecheza na Al Ahly, ametoka naye sare 2. Ambapo sisi huyo mtu wao waliotoka naye sare sisi tumepiga 5. Hivi huyo Mwarabu saizi ana hali gani huko? Anapokutaka kucheza na Mwarabu, yani anapotaka kuja kucheza na Yanga, yeye mwenyewe huko ana hali gani?
Nataka kusema anajiuliza maswali au?
Sasa hivi vilabu vingi vinaogopa kucheza na Yanga kwa sababu ya rekodi ya muda mfupi tuliokuwa nao ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nikwambie kaka, hii ni michuano ambayo sisi tunaelewa umuhimu wake na ukubwa wake na ina maokoto mbele yake. Hatutacheza, hatutaleta mzaha kwenye kitu chochote. Tutahakikisha kwamba kila anayekuja tunamfunga na tunapiga hesabu tu za kawaida kwamba bwana, nyumbani hapa tushinde mechi zetu zote, huko ugenini tukapapatuane, wakipata sare wao ya kwao, sawa bwana, sisi tunachohitaji tusifungwe katika group stage hii. Kwa hiyo mimi niseme Mwarabu huko alipo tunamwambia kwamba kama wao wanajua wanakuja kucheza na timu ambao waliizoea ile, basi hii ni Yanga ambayo imeimarika sana. Na kipimo sahihi cha kuonesha Yanga hii imeimarika, basi tumempiga mtu ambao walikuwa wakikutana naye mara kwa mara, tumempiga goli 5. Huo ni ujumbe, tulitaka tuwatishe hivyo kwamba tupige mtu nyingi ili hao wanaokuja waanze kujua kwamba wanakuja kucheza na klabu yenye ukubwa kiasi gani na ubora kiasi gani. Kwa hiyo wajiandae, tutashinda na tutavuka.
Nikushukuru sana Jimmy.
Asante. Lakini
Endelea kukusanya viwalo.
nakusanya viwalo kama walivyosema ili mambo yaweze kuwa mazuri. Manake sasa hivi sasa tunaotamba ni sisi tu, wenzetu
Sema rangi nyeupe inakupendeza sana.
haiwezekani kweli eh? Sawa, haina shida.
Yaani rangi nyeupe inaendana na wewe.
Haina shida, manake unataka kuweka kwenye masuala ya klabu, rangi za klabu.
Mimi nimesema rangi nyeupe.
Sina tatizo na rangi nyeupe.
Hauna tatizo.
Na tatizo na rangi nyekundu, dominant color ya watani zetu. Mimi ndio nina tatizo nayo.
Na ina nyekundu nyekundu huko pembeni.
Haina, haiwezi kuwa na nyekundu.
Haina. Hiyo ni pinki.
Haiwezi kuwa na nyekundu.
Kwa hapa gharama za leo hapa kama bei gani hivi?
Wewe tu unajua ili duka waambie kwanza duka gani? Waambie.
Bwana tuko GSM hapa, Salamander Tower, Posta hapa, floor namba 1 kabisa.
GSM. Yes, ukiangalia hapa laba ya bei nafuu. Sawa. Na ni sio duka ambalo wanakuja wale mpata mpatae.
Wakina sisi hao.
Standard, unanunua kitu kwa bei nzuri na quality.
Quality.
Yaani unaweza kununua laba za 20,000 kwa mwaka mzima mara 5. Sawa? Lakini ukaja ukanunua hapa kiatu cha 80,000 au laki, ukakaa nacho mwaka mzima, kikawa kwenye standard ile ile. Kwa hiyo sisi tunapenda kuvaa vitu vya original, vitu bora, ambapo unaanza kuvaa wewe, sio ukashavaa mtu huko ana matege usivae mguu wa mtu, njoo uvae mguu wako.
Bila kukwapua pale Ilala.
Wewe ndio uwe wa kwanza kuvaa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuangalia, huwa sasa hivi siogopi bei. Sasa hivi nina uhakika timu inafanya vizuri, mimi mwenyewe mambo yangu yananiendea vizuri, nakuja nachagua chochote, navaa, naondoka. Siangalii bei. Hayo mambo watafanya hao wenzetu. Sisi sasa hivi tuko vizuri. Utaona kina walimu, mwalimu Yanga nani mwapigia simu ambia njooni huku. Kwanza kuna seli ya 50% njooni huku. Kwa hiyo wanakuja, nakuja kukusanya vitu hapa, tunaandaa maandalizi ya sherehe hiyo ya Jumapili. Ni sherehe nzuri, watu wataenjoy.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana Jimmy anakuambia ni bandika bandua. Young Africans anabandika, Simba Sports Club anabandua. Lakini siku ya Jumapili mashabiki wa Yanga wameandaa sherehe yao kubwa kabisa ya kuhitimisha ile furaha ambayo waliipata katika mchezo wao dhidi ya watani goli 5-1 inatamatishwa siku ya Jumapili. Mashabiki 100, fursa ni kwenu kuja kujitokeza na kushuhudia ni nini hasa mmeandaliwa na mashabiki wenzenu. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Shukrani sana.